Kwa majina naitwa Mesha Singolio, ni mratibu wa mradi huu wa Ndoto Yangu Maisha Yangu ambao unalenga hasa hasa katika kupinga ukatili wa watoto wa kike. Lakini kwa safari hii tumekuja kitofauti kwa kuelewa kwamba ukatili huu haufanyiki tu kwa watoto wa kike. Kwa hiyo tumepanua wigo katika kupinga ukatili wa siku hizi 16 katika kujengeana uelewa, hasa katika kipindi hiki ambacho watoto wanafunga shule na kuelekea nyumbani. Ni kweli kwamba katika wilaya yetu vitendo vingi vya ukatili vinafanyika hasa watoto wakiwa nyumbani. Huko ndo watoto wanalazimishwa kuolewa, kule ndo watoto wanapewa mimba, kule ndo watoto wanalazimishwa vitendo tofauti tofauti ambavyo vinakatiza ndoto yao ya maisha. Kwa hiyo tumeamua kuungana na wadau mbalimbali na serikali na harakati za kidunia ambazo zinaendelea katika hizi siku 16 za kujengeana uelewa dhidi ya vitendo hivi vya ukatili hasa katika kipindi hiki ambacho watoto wanaelekea nyumbani. Katika siku hizi 16 za kupinga ukatili, cha kwanza tumeweza kupita mashuleni na kuweza kuongea na watoto kama siku ya leo ambayo tuko na watoto takribani 700 wa shule hii ya sekondari ya wasichana, lakini pia tukitoka hapa tutaenda shule ya Engutoto ya watoto wa kiume. Lakini pia zaidi ya hapo tumepita pia katika kupinga vitendo hivi kwa vikundi vya wakina mama. Shughuli zimefanyika katika vijiji mbalimbali ambavyo pia kikubwa ni kuweza kujengeana uwezo na kila mtu asimame katika nafasi yake ya kuweza kupinga vitendo hivi vya ukatili. Kwa kikubwa siku ya leo tuko hapa kupinga vitendo vya ukatili kwa watoto ambao tunalenga hasa katika ukatili wa kielimu. Lakini kwa upande wa wanawake tunalenga ukatili wa kiuchumi. Kwa hiyo tunafanya kujengeana uwezo, kusaidiana ili kila mmoja awe balozi na tupinge vitendo vya kukaa kimya, kwa sababu tunafanya kazi na jamii ambayo ina usiri mkubwa. Vitendo vya kuolewa, vitendo vya ujauzito, hivyo havizungumzwagi popote. Hasa tukiangalia takwimu za kiwilaya, ni watoto wangapi ambao wamepewa ujauzito na wale ambao wamewapa ujauzito wameweza kufikishwa katika vyombo vya mahakama. Takwimu zake ni ndogo sana kulinganisha na wale ambao wamepewa ujauzito. Na hii sababu kubwa ni kwamba jamii haitaki kuzungumza. Haviko wazi kabisa. Kwa hiyo tuko hapa kujengeana uwezo, jamani, vitendo hivi havipaswi kuwa siri kwa sababu ni ukatili. Sisi kama wazazi, sisi kama walimu na viongozi mbalimbali tuungane tuweze kupinga vitendo hivi. Kwa sababu hiyo kubwa ndio maana tuko hapa, tumeanza uzinduzi wetu wa siku hizi 16 katika shule hii ya wasichana, lakini pia ni mwanzo wa kuweza kufanya shughuli hizi katika wilaya yetu ya Monduli. Sababu kubwa ambayo imetusukuma kuweza kufika hapa siku ya leo na kuanza kutoa uelewa hasa katika kuungana na wenzetu katika kupinga ukatili wa kijinsia. Binafsi nimekuwa champion wa kupinga ukatili katika mkoa wa Arusha, ambayo jambo hili limenipa hamasa ya kuweza kufanya kazi kubwa ya kuweza kuhakikisha kwamba wale ambao nawatetea hasa watoto wa kike wanapata haki yao ya kielimu, lakini pia kwa kundi kubwa la wanawake nao pia wanajisimamia kwa upande wa kiuchumi.
Kupitia kampeni ya siku 16 ya kupinga ukatili wa kijinsia, tunatarajia watoto wengi watapata elimu kuhusiana na masuala mazima ya ukatili. Watoto wataelewa maana ukatili, watoto wataelewa maana ukatili, watoto watajua mazingira na vihatarishi vya kuepuka ili wasifanyiwe ukatili. Vile vile kupitia kampeni hii ambako tunatoa elimu, tunategemea sasa watoto watajua mahali ambako wanaweza wakapata huduma sahihi pale ambako wanafanyiwa ukatili. Nikiwa nazungumzia huduma za kimatibabu, huduma za kisheria na huduma za kisaikolojia. Kwa hiyo hata pale ambako anafanyiwa ukatili, anapopata huduma sahihi kwa wakati, inamsaidia asipate madhara makubwa zaidi.
Kwa jina naitwa Karen Honest Sandi, ni mwanafunzi wa shule ya Kisongo Monduli. Elimu tuliopata leo itatusaidia sisi sasa mabinti kupigana ili na kujiepusha na matatizo haya, kwa sababu kuna wengine huko mtaani hawajui elimu. Kwa hiyo sisi tuliopewa tunaenda kusambaza kwa watu wengine. Kuna shule ambazo sehemu yake iko mbali sana, kwa hiyo hawa watu wakiwafikia ukatili utapungua.
Kwa majina naitwa Ladislaus James John, ni mkazi wa Mwanza, Tanzania. Niko kidato cha 5 A HKL. Tunapata elimu mbalimbali kuhusu ukatili ambao unafanywa na watu mbalimbali katika jamii yetu, hususan katika jamii hapa shuleni. Hii elimu inatusaidia sana ili tuweze kujua kwanza ni ukatili gani ambao watu tunafanyiwa na jinsi gani tunaweza
Ya
Tukaepuka huo ukatili.
pili, unapoteza kumbukumbu sahihi.
Na tunashukuru sana serikali na taasisi ambazo sio za kiserikali ambazo zinashughulika sana na utoaji wa hii elimu.
Sawa? Kwa hiyo katika ile memory yako kichwani inafika sehemu inaanza kupoteza nini? Sawa?
Mimi ningependa
Kwa sababu hata katika jamii zetu tukiangalia matukio mengi ya ukatili au unyanyasaji yanayotokea kule yanafanywa na watu ambao mara nyingi unakuta hawako kawaida, sawa?
kuwaongeza nguvu kwamba yani wasiache, kwa sababu hii elimu inasaidia sana. Kwa mfano mtu asipojua ukatili ni nini kwanza, yani mwingine kuna namna anafanyiwa ukatili lakini hawezi yani kujua ni nini anachofanyiwa.
Wengi ukiangalia atakwambia nilikuwa nimefanya hivi, nilikuwa nimefanya hivi, lakini kama mtu na akili timamu na umepewa elimu kuhusiana na ukatili au unyanyasaji, ina maana utakuwa aware na hicho kitu, si ndivyo?
Hii elimu hii tukiwa tunaitoa inakuwa inasaidia sana. Kwa hiyo ningependa kusisitiza kwamba kama kuna uwezekano kwa nguvu yoyote ile hii elimu iendelee kutolewa. Kwa hiyo wasikate tamaa. Najua kuna vikwazo vingi ambavyo vinaweza vikawakumba, lakini wasikate tamaa kwa sababu hichi kitu ni muhimu sana na kinasaidia sana katika jamii yetu.
Lakini endapo unaanza kutumia matumizi ya dawa za kulevya, yanaanza kuondoa ule mfumo wako wa kumbukumbu. Kwa hiyo unaona.